Mheshimiwa Tom, tayari tumepata washindi wawili ambao wameingia fainali ambayo ni timu ya Olorien pamoja na timu ya Olturumet. Kwanza ukielezea ama ukizungumzia mchezo wa leo ambao tayari Olorien wametinga fainali, unauzungumzaje mchezo huu?
Asante ndugu mtangazaji, mchezo wa leo ulikuwa ni dabi kubwa sana, walikamiana na walicheza mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku Olorien wamefanikiwa kwenda fainali. Kwa hiyo game ilikuwa ni nzuri, walikuwa na vibe kubwa, kwa hiyo mchezo ulichezwa, kwa hiyo wamefanikiwa kwenda fainali. Olorien nawapongeza sana.
Kama mwandaaji wa michuano hii ya TOM Store Cup, fainali ndio hiyo, ina maana ni mchezo takriban miwili imebakia kwa maana ya fainali na mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Unaizungumziaje michuano hii mpaka hapa ambapo tumefikia?
Tunamshukuru Mungu kwamba michuano hii ilikuwa na vibe kubwa na tumefanikiwa kupata timu ambazo zimeenda fainali. Kwa hiyo niwapongeze wote walioshiriki, timu zote 28 walioshiriki. Kiukweli Arumeru bado ina vipaji vingi, kwa hiyo nawashukuru waliofika fainali.
Tom, wewe umeshuhudia michuano hii toka ilipoanza mpaka leo hii tumepata washindi ambao wameingia fainali. Labda kwa ujumla michuano hii unaweza kuizungumziaje toka ilipoanza mpaka hapa ambapo tumefika, kwa maana ya kwamba kesho au ratiba itakayopanga tunaenda fainali?
Asante mtangazaji, kweli michuano hii ilikuwa na ukubwa wake. Tumezunguka kata nyingi za wilaya yetu ya Arumeru, tumejionea vipaji, watu wamepambana na kweli vijana wapo na wanacheza na vipaji viko vingi. Kwa hiyo tuendelee tu kuwashauri wadau na wapenda michezo kujitokeza kwa ajili ya Arumeru yetu, na isiishie hapa, isiishie hapa. Baada ya mashindano hayo, niombe wadau tuungane, tuanzishe ligi nyingine ambao tuipe mkoa wilaya yetu iwe busy kwenye masuala ya michezo, ambao pia itakuwa ni sehemu pia kuwatoa vijana kwenye maeneo hatarishi na kuimarisha afya zao pia.
Tunatarajia fainali ya namna gani baada ya kuwa timu zote tumezishuhudia hizi ambazo zimeingia fainali kwa maana ya Olorien pamoja na Olturumet? Sasa tutarajie fainali ya namna gani haswa?
Fainali itakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu timu zote ambazo zimefika fainali ni timu bora, wamecheza na vijana wanajua kucheza vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo timu zote zikajiandae, dakika 90 zitajibu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana mheshimiwa. Asante.
Fainali ya pili ambapo imechezwa katika uwanja wa Mringa Sekondari kati ya timu ya Olorien dhidi ya timu ya Olmotonyi. Olorien wametinga fainali. Hapa mbele yangu yuko mdau wa soka. Mdau wa soka huyu ndugu Abel Lukumai. Mchezo umeushuhudia kwa dakika zote 90. Labda unazungumziaje?
Mchezo naozungumzia kwa furaha. Naona mchezo imepigwa vizuri, timu ilikuwa bora, timu zote zilikuwa bora na wamepambana kucheza vizuri na tumefurahia mpira, maana washabiki wamekuja kujitokeza kwa wingi, kwa wingi zaidi. Na watu wanaendelea kwa wana Arumeru wanaendelea kujitokeza kwa wingi kufurahia mchezo wao na watoto wao kupata nafasi ya kuweza kuenda kwenye fainali.
Labda unazungumziaje mashindano ya TOM Store Cup kwa ujumla?
Mashindano ya TOM Store kwa ujumla naona imekaa vizuri na tunamuomba Mungu aendelee kutupa wadau mbalimbali wajitokeze kama tunavyoendelea kupambana na kama tunavyozidi kupambana kukaa nyuma ya Tom. Naona tuko vizuri na wadau waendelee kujitokeza na tunamuomba kama ndugu yetu Super Huruma, ndugu yetu Gideon waendelee kujitokeza pia, na ndugu yetu Elias Steven Lukumai anaye yuko pamoja na sisi, amejitokeza juzi juzi kuwa pamoja na sisi kutuunga mkono naye kama mdau, na tunamwomba asije akarudi nyuma, aendelee kutupambania pia kama mdau wengine ambao wanaweza kuendesha hii timu ya TOM Store.
Fainali itakayokutanisha Olorien dhidi ya Olturumet unaizungumziaje?
Naizungumzia kwamba itakuwa ni timu kubwa na itakuwa ni timu ambayo inaweza kashika mkoa mzima wa Arusha, na tunataka wadau kutoka sehemu mbalimbali, hata tunamwalika pia ndugu yetu Mo Dewji aweze kushiriki sehemu hapa, na tutamwomba ndugu yetu Elias aweze kuwaita kutuongezea wadau, kwa sababu naye ni mdau mpenda maendeleo na mpenda soka. Kwa hiyo tunaomba sana aendelee kutualikia watu tofauti tofauti, kwa sababu hata sisi tunaweza kualika watu kutoka kata tofauti tofauti kwa kutupa joto katika hili, na tunaamini kwamba siku ya fainali itakuwa ni fainali ambayo itatikisa Arusha nzima.
Asante sana.
Asante.
Umeshuhudia dakika 90 za mchezo kati ya timu hii ya Olorien dhidi ya timu ya Olmotonyi na Olorien wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Juma, unazungumzaje mchezo huu wa leo?
Mpira wa leo ilikuwa mgumu. Olorien dhidi ya Olmotonyi kweli ilikuwa ni mgumu sana, lakini Olorien wameweza kujichukulia ushindi kwa penalty, kupata penalty.
Walistahili kupata ushindi ama labda kuna kubebwa bebwa kuna kwa jinsi ulivyoona?
Hapana, hawajabebwa. Wamestahili kupata ushindi kwa sababu wamecheza kwa moyo na ni wasikivu sana. Wamecheza vizuri sana.
Wanacheza vizuri. Fainali itakuwa kati ya Olorien dhidi ya Oltumet. Unaizungumzaje fainali hiyo?
Hiyo tutajua siku hiyo kwa sababu hatuwezi tabiri.
Haitabiriki.
Haitabiriki.
Na kwa ujumla mashindano haya ya THOM STORE Cup unaweza kuielezeaje kwa toka alipoanza mpaka hivi leo ambapo tumepata timu ambazo zimeingia fainali?
Kwa leo kweli mwamko kila siku mwamko inaendelea kuwa ni mkubwa. Yaani leo washabiki ni wengi sana kuliko siku zingine zote. Kwa hiyo kila siku tunawaambia wadau wa THOM STORE waendelee kushiriki kwenye mchezo wa nani? Wa THOM STORE.
THOM STORE. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Juma.
Asante sana.
Asante sana. Timu ya Olorien, wewe ndio kocha ambaye umekinoa kikosi cha timu ya Olorien na leo kimefanikiwa kuingia fainali. Labda unazungumzaje mchezo wa leo?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo tuliyopata, lakini kama kawaida unavyojua, mwenye mbio haambiwi kimbia, wala mwenye macho haambiwi tazama.
Sawa, sauti.
Kikubwa ni kujituma kwa wachezaji pamoja na ile vibe ya mashabiki, mwisho wa siku wakatusaidia kupata matokeo kwa ujumla.
Sasa mmefanikiwa kuingia fainali na mtakutana na Oltumet. Unasemaje kuhusiana na mchezo wa fainali ujao?
Mimi nawaambia tu wajipange, na kama nilivyosema, mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye mbio haambiwi kimbia. Kwa hiyo sisi tuna mbio na tutakimbia. Na siku zote huwezi mzidi farasi mbio. Sisi ni zaidi ya farasi.
Kwa hiyo mtaibuka washindi wa michuano hii ya THOM STORE Cup.
Tunaomba tu watupe advance kama inawezekana, watupe advance na ng'ombe wetu mmoja tuendelee kumchunga.
Asante sana, hongera sana.
Asante sana.
Haya.